Kwa nini ufe njaa eh? Pwani Dishes inakutembelea, iko maeneo ya Bamburi. Tumekuja karibu sana, haina haja uende sehemu za mbali, uende mjini kutafuta vyakula. Tumewaletea vyakula vote vya aina ainati ndani ya Pwani Dishes. Karibu katika Pwani Dishes, tunao kuku marinated, chicken marinated ambao kwamba wamemarinatiwa vizuri, wamepakwa rangi. Tuna mishikaki, tuna chipsi, tuna shawarma pale nyuma yangu kama unavyoiona. Karibu mtazamaji mpenzi wa chips. Chips ziko hapa kwa bei ambayo kwamba ni karibu na bure, bei ya rahisi kabisa. Chips utazipata kwa 120. Tunazo za kula hapa na kunazo pia za kubeba. Unapotaka kubebeshwa, unabebeshwa katika pakti ambayo kwamba imefungwa vizuri, mfuko pia wa mteja unapewa. Tuna kuku ambao kwamba wamegawanyika sampuli mbili, ni kuku robo, tuna kifua hichi kinaenda kwa 200, 200 tu eh? Hebu angalia ofa kama hii utaipata wapi? Kuna 150 mguu wa kuku ambao kwamba mguu umeshiba. Mishikaki vile vile ipo hapa, tunayo ile marinatiwa vizuri. Jonje, hii ni nyama utaipata kwa shilingi 35 tu. Ni raha iliyoje! Ewe mpenzi wa chipsi, mpenzi wa shawarma, mpenzi wa vitamu vitamu, basi Pwani Dishes ndio sehemu ambayo kwamba tukukaribisha. Tunapatikana Bamburi mwisho. Unapofika tu Bamburi mwisho, kama unatoka maeneo ya Bombolulu ama unatoka maeneo ya Mtwapa ama unatoka maeneo ya Kisauni, sehemu ambayo kwamba utatupata ni Bamburi mwisho. Unaposhuka Bamburi mwisho, ukiuliza yoyote yule utakayemuuliza Pwani Dishes iko wapi, atakuelekeza, ambapo kwamba utaiona ipo kwenye jumba la Bamburi Complex, duka la tatu hapo chini. Tupo hapo mbele. Muda wetu wa kazi ni kuanzia saa 9 hadi saa 5 usiku. Kila siku tunapatikana, isipokuwa tu Jumanne. Kosa uchekwe.
Hii ni Annisaa TV.